Mwaka huu nilijiuzuru nafasi yangu ya ukatibu mkuu wa kanda kwa sababu hizi ambazo zinanifanya leo nijiondoe au nijivue wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sababu zipo nyingi, nina sababu takriban sababu 13. Lakini leo hii sitazizungumza zote kwa sababu haisaidii kitu kuzungumza mambo yaliyopita, kwa sababu kwangu sasa Chadema ni historia. Lakini nitaweza kuzungumza chache, hasa ukizingatia kwa sababu mimi pia ni mchumi, kwa hiyo nitaeleza machache. Ndugu zangu, siku zote maana ya Qur'an na Biblia vipo kwa sababu wale ambao waliviandika waliamini mambo ambayo leo hii tunayasoma. Na mimi kuna mambo ambayo niliamini nilipokuwa Chadema ambayo kwa sasa yanakinzana na msimamo wa chama changu cha Chadema. Sasa kwa sababu ya kuhitilafiana au kukinzana mambo ambayo ninaamini na ambayo ndiyo ni ambayo niliyasimamia nilipokuwa Chadema, yananifanya leo nisiweze kuendelea kuwepo Chadema kwa sababu yanatofautiana na yale ambayo nimeendelea kuyaamini na nitaendelea kuyaamini. Hivyo basi, kabla sijaendelea kuzungumza, kwanza niwashukuru viongozi wote wa Chadema, wanachama, wapenzi, mashabiki wote ambao nimeshirikiana nao kwa muda wote huu, na mimi nawatakia heri katika shughuli zao ambazo wanaendelea nazo. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa, ninaamini kwamba rasilimali za nchi ni lazima zilindwe kwa namna yoyote ile, na ndio maana nikasema kwamba hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalinisumbua kuona madini yetu yakitoroshwa, madini yetu yakitolewa, yasisaidie kitu chochote. Umuhimu wa madini hasa dhahabu ni zaidi ya fedha. Yaani ukiwa na dhahabu, maana yake ile currency, ile fedha yako, fedha ya nchi inaweza kuwa strong kwa sababu tu wewe una akiba ya madini. Na unaweza kutumia madini kupata foreign currency yoyote ile, fedha ya kigeni. Kwa sababu utakapouza madini kwenye nchi yoyote ile utapata fedha kutoka ya kigeni kutoka kwenye hizo fedha, kwenye hizo nchi. Kwa hiyo maana yake nchi yako itastabilize uchumi kwa sababu utakuwa na pesa ya kigeni. Hasa ukizingatia kwamba nchi yetu ni moja ya nchi ambazo zina bidhaa chache sana ambazo tuna export au tunapeleka nje. Kwa maana bidhaa kubwa kwa sasa kwa Tanzania ambayo tunaweza kupeleka nchi yoyote ni madini. Kwa hiyo hatua ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amezichukua pamoja na viongozi wake wote, kwa maana makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na makatibu wake wote, ni hatua muhimu sana kwa taifa ambalo linajikongoja na linataka kuanza kupiga maendeleo. Kwa hiyo hatua kama hii kwangu mimi sio hatua ya kubeza. Pamoja na kwamba kuna watu ambao walizungumza juu ya kwa nini asiache process hiyo ya kuruhusu makinikia yatolewe nje ili tuweze kuendelea kupata fedha ambazo tunaendelea kupata. Lakini rais alijua kabisa kwamba fedha si kitu, kwa sababu currency yoyote ile inategemea kiasi gani cha dhahabu tulichonacho au kiasi gani cha dhahabu tuna export nje au tunatoa nje. Kwa hiyo hizo ni hatua mahususi sana.